Tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inachangamka kama inaitiwa malimao. Nasema hivi, kuwapa watu hela wanaoomba ni vibaya au kuna tatizo lolote? Tukizingatia Tanzania ni nchi ambayo inayoendelea kukua kiuchumi na ina watu, baadhi ya watu ambao hawawezi kupata mahitaji yao ya kila siku.
Ya kila siku.
Sasa kuwapa kidogodogo ile, bwana, naomba nisaidie nikale sijala, au kuna watu ambao unaweza kuwakuta ambao wana tatizo labda ya kiulemavu hivi, akakuomba yeye akasema nisaidie, kuna ubaya?
Yeah.
Mnatazama upi juu ya swala hilo mheshimiwa hapo?
We ameshanyosha.
Ya, yani hilo na imani kabisa ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tuna wenzetu ambao ni walemavu ambao lazima kama mwanadamu lazima umsaidie, lakini kuna yule ambaye kabisa unajua ana nguvu ya kwenda hata kufanya kibarua shambani, anakuwa anaomba, huyo kabisa utakuwa humsaidii.
Hata mimi namuunga kaka mkono hapa kwamba kama mtu ana uwezo wa kufanya kazi afanye kazi, kwa sababu ule mtu ukiendelea kumpa hela unamlemaza. Kuna shughuli nyingi za kufanya, anaweza akajifungulia vipato vyake vya aina tofauti tofauti ambapo ataweza kupata hela, lakini the way utakavyoendelea kumpa hela ina kwamba yeye hataenda kufanya kazi. Lakini kwa mfano mtu kama kiwete au kilema, ana ulemavu fulani, aweza akafanya labda shughuli fulani, akwambia naomba nisapoti hichi kitu, na wewe unaangalia kwa hali ya kibinadamu lazima utamsaidia.
Lakini kimsingi kama kuna mtu mlemavu na ana matatizo yanayoeleweka, jamii inamfahamu kwa sababu ana msingi, ana baba, ana mama, ana wajomba, ana shangazi. Wanaanzia pale kwanza, mmemsaidia mpaka mkafikia wapi, mkachoka, ili iwezekane sisi watu wa nje tumsaidie au jamii kwa ujumla.
Lakini kuomba kwa mtu ambaye hana ana upungufu huo, kupewa sio kosa, kwa sababu afanye nini? Hana macho, labda hana mikono. Kwa hiyo ukimpa huyo mtu sio kosa, kwa sababu na wewe Mungu amekupa mikono na miguu eh?
Lakini mzee, kwani kwa kuwa wewe ni kwa kuwa mtu ni kilema ndio kisingizio cha kuomba? Kwa sababu utakuta vilema wengine wanafanya kazi na wanafanikiwa, lakini sasa mtu mwingine anaweza kawa kilema ndio akajua sasa hapa ndio tiketi moja kwa moja kwenda kuomba.
Tena sana
Mama, una mtazamo gani kuhusu hili jambo?
Ni vema kujenga taifa linalohimiza watu hata wale wenye matatizo ya kimaumbile kufundishwa na kuwezeshwa kujitegemea. Ni vema kuondoa kabisa tabia ya kuombaomba, maana hata viongozi wetu wakati mwingine wamekwenda nje kuombaomba. Si vema kuhimiza jambo hilo na ni aibu kwa taifa, na tungeweza kupata namna ya kulizuia ingekuwa vema.
Kweli kabisa.
Apewe mtu yule ambaye ni lazima kweli asaidiwe kwa jinsi hiyo, lakini kulijenga na kulilea kama tabia ya taifa si kitu kizuri.
kuna wale ambao wanaweza wakaomba kweli, ukimwangalia unaona kweli huyu anaomba kweli, ana tatizo, na kuna wengine wanaweza kutumia ubunifu kweli kupita katika mbinu hii ya kuomba, ukamkuta labda ana karatasi imeandikwa, bwana, huyu mtu anatakiwa atibiwe kwa gharama hii na hii na hii na hii, na ukimtazama anakuambia mimi naumwa sehemu fulani.
Yeah.
Hii kwa mikoa mingine inapatikana, kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro ipo hii mheshimiwa?
Ya, umenikumbusha mbali kwa sababu hili la kuomba kwa kutumia usanii lipo. Kuna kipindi nilikuwa natoka Moshi mwaka juzi, baadaye kuna mtu ambaye alikuwa anamwombea mtoto wake alikuwa na shida. Yani alikuwa na shida, alikuwa anavimba tumbo, alikuwa na tatizo hilo, anatakiwa asaidiwe kule KCMC. Yule mgonjwa alikuja kufariki, lakini hasa cha kushangaza mwaka huu Januari namkuta na fomu ile ile na picha ile ile, anamwombea yule yule
Aliyefariki.
Nakula vichwa.
aliyekwisha fariki tayari. Kwa hiyo inakuwa ni usanii. Kwa hiyo vitu kama tuseme kwamba Kilimanjaro sio kwamba havipo, vipo kwa baadhi, na ndio maana hata unakuta labda mimi naishi mazingira, naishi wilaya Siha, kuna kijana kabisa unamuona ana nguvu, na ikifika kama inapofikia labda miezi ya sikukuu sikukuu, labda Pasaka au Krismasi, wageni wanakuwa wengi.
Christmas.
Kwa hiyo yeye anachokuwa ni kama kitega uchumi chake, yaani kwamba bwana yeye, yani yeye ndio bidhaa kwa sababu alishazoeleka kwamba hatukupi hatukupi, kafanye kazi na una nguvu. Lakini sasa unakuwa ameshajijengea mazoea ya kwamba yeye ni kuomba tu, ni kuomba tu, anaomba.
Mtu anakuja kwa mbinu gani? Kama kwa mfano kuna mzee mmoja mara nyingi nakutana naye kwenye gari, anambia kijana, naomba pesa, sina hela sukari. Na siku hiyo nikampa hela keshi mkononi hivi 2000. Nimeenda Sanya, nimerudi njiani namkuta amelewa chaka. Ina maana sasa ile hela yangu niliyompa Ni ya kwenda kulewea.
Wewe unajisikiaje unapompa mtu hela kwa kusema umsaidie akale, alafu unamkuta amebakiza nguvu ya kutemea mate tu, amelala sehemu?
Mimi roho inaniuma kutokana kama sasa hivi mgomo sina hata 100, ile niliyompa ningekuwa nayo singenisaidia. Sababu wewe unaniambia una shida nakupa hela unaenda kunywa. Trafiki hataki hela njiani. Wewe hutaki hela wapi na wapi?
Labda dada hapo, kwa upande wako wewe, hao watu wanaoomba, kuna mwisho kwamba unaweza ukampa, alafu unampa kwa lengo lipi? Kwamba umpe na mwenzako ampe, alafu kesho abadilishe mfumo sasa, akatishe ile apate kimtaji cha kuweza kumwendeleza, au unampa kwa lengo ale, alafu siku ipite, kesho tena umpe ale, siku ipite.
Ni kweli Kimtaji.
Tena umenikumbusha machungu, si wapi ng'o?
Kwa nini wapi?
Tena umenikumbusha machungu makubwa sana.
Kwa nini?
Nilikuwa natoka Dar es Salaam na kuja Arusha. Mimi nafanya kazi Princess Muro. Kuna dada mmoja hapa stendi akaja na karatasi moja kubwa sana. Dada mmoja hapa Boma tena akaja na karatasi kubwa sana. Dada Muro, nani samani, akanipa karatasi nikalisoma. Kuna picha kubwa sana ya mtoto mmoja amekaa afu tumbo nini, kwamba nimpe msaada. Unaelewa eh? Kaambia sasa dada, nikikupa msaada mimi nakupa ndio shilingi 10,000 tuseme au shilingi 5,000. Inanitia huruma, inanitia machungu kwa sababu ya huyu mtoto. Hii 5,000 itakusaidia nini? Kwa nini nisikupe shilingi 20,000? Sawa, ukafanya biashara hata kuchoma mahindi iongezeke ili upeleke pale hospitalini. Aligeuka mara mbili mara tatu, dada nisaidie tu ulichonacho, alafu siku nyingine. Yaani hakuna sentensi anayoeleza ya maana. Umeelewa eh? Akatokea baba mmoja akaniambia, wewe dada. Aliponigusa tu nikashtuka. Wakaniambia hawa sio. Nikamwita tena, dada njoo. Nikupe shilingi 1,000 itakusaidia. Alicomplain sana yule dada. Tena akanitukana vibaya sana.
We, kwa nini?
Anasemaje?
Utanipaje shilingi 1,000? 1,000 itanisaidia nini? Wewe yani akaanza matusi.
Kumbe kuna viwango vya bei.
Unaona eh? Aka matusi. Sasa nikasema wewe umekuja kuniomba msaada. Nimekupa option nyingi sana. Nikupa shilingi 20,000 ukafanya biashara kama huyo hapo ya kuuza.
Sasa dada, wewe unaona inawasaidia, tuwape watu ama tusiwape?
Inawasaidia.
Hakuna sababu.
Kama kawaida, twende kwenye comedy corner, kwenye kakona ketu ka uchochoro kakucheka pale. Twende kasi.
Yeah, be the MC, Minibuzz Show. Yeah, ombaomba ni wale walokosa nachotaka na kutegemea wapewe na wale walozipata, hasa pesa, kwa kuwa pesa ndo kila kitu, waweze kununulia mahitaji ya kila siku. Japo wengi kuwapa pesa wanaogopa, wakiwa na hofu zitatumiwa kwenye makosa, pombe, madawa na vingi vya anasa. Tusiwaze hayo, tukiwa na kingi tunawapa. Huwezi jua, pengine kesho takosa wewe wa kukupa, atakupa nini usielewe. Jua dunia sasa, tatizo kubwa ni pesa, tuwape wapunguze shida zinazowatesa.
Tumeshatoka kwenye uchochoro yetu ya kucheka. Sasa mada inaendelea.
Kuna watu wengine wanatumia wale watu, watu ni wazima, wana afya zao, ni ndugu zao, lakini anamwambia wewe nenda kule, anamsukuma kule mbele.
Kweli pia.
Akimsukuma kule mbele ni kwamba sasa yeye atakachopata jioni wanagawana au anamsaidia kumsapoti nacho, lakini wakati huo naye anajikimu kule. Lakini si utaratibu.
Kweli. Kuna watu wamejenga kutokana na kuombaomba.
Kuna watu wamejenga hivyo.
Ndio.
Sasa utajuaje?
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimejiingiza pale kama utapeli.
Unakuta kuna mtu kasimama kule anamtuma nenda. Nenda kalete hela pale.
Sababu nasikia hata wengine wameshajenga manyumba yao kwa sababu ya biashara hiyo, wamefanya kama biashara. Lakini ukweli ukimwangalia mtu na anavyoomba, basi ile imani yako ndio itakupa kana kwamba umpe 500 au umpe 1000. Lakini jinsi utakavyomwangalia, jinsi alivyoumbika, itabidi tu umpe ile huruma, pote mbali ipotee au ifanyeje. Kitu ninachokataa ni kwamba kijana au mtu yeyote mwenye nguvu kama hapa lipo, huyo asipewe hata shilingi, hata mahali pamoja. Maana yake yeye ni ana nguvu, na hata kwenye Biblia inataka mtu ufanye kazi ili ule.
Mtu mzima aume wewe sasa, hebu nige hela ya kiroba. Na ni mtu na akili zake, mtu anaweza kufanya kazi. Tukiongelea mbali hapa hata mastendi hapo hapo wengi tu. Unapakia gari, unaondoka, anambia sasa toa hela. Toa hela ya kijiwe. Kijiwe kinajulikana ni cha nani, hakuna.
Na kionekane kijiwe chenyewe.
Akionekana ni cha nani?
Lakini kuna ile staili nyingine ambayo anakuja sasa, labda amebeba mtoto na picha. Sasa mtu kama huyo pia na imani kwa Mkristo au Muislamu, wewe toa kumsaidia yule mtoto.
Wewe kama ni utapeli wako Mungu atakuona. Kwa sababu mimi sikuwa nakusaidia wewe mtu mzima. Niliangalia kile kiumbe cha Mungu nikaamua kumsaidia yule. Lakini kama utaenda kufanya usanii wako utakutana na Mungu wako. Kwa sababu mimi kama dada umekuja sasa hivi una shida, una mtoto. Mimi sijui kama wewe unaenda kula ile hela kunywa pombe au unajinufaisha kupitia kwa ule mgonjwa. Kwa mimi nitakupa kama wewe na Mungu wako. Lakini tuwasaidie wale ambao wanahitaji la kusaidiwa. Wale wenye nguvu wapite kushoto.
Dada hapo.
Kwa upande wangu mimi nasema tuwasaidie wale kweli tunaona wanahitaji msaada. Na Mungu atakusaidia, utaongezewa. Wale ambao ni matapeli tutawajua tu kwa njia moja au nyingine.
Kwa kudai kiwango cha bei, kwa nini
Ewa, sasa mimi nasema wazo langu nasema tuwasaidie wale kweli tunaona huyu anahitaji msaada.
Watu wanazungumza hapa. Kuna dada mmoja ananikumbusha kitu moja. Siku moja ndugu yangu mmoja alitoa hela kumpa mtu alikuwa anaomba. Kumpa 10,000, alimwambia nipe, naomba hata 1,000 hapo. Kumpa 10,000 yule anatoa change ya shilingi 9,000 amrudishie akate 1,000, yule akamnyang'anya ile 10,000. Kumbe wewe una 9,000 unaniomba mimi 1,000 ya nini? Tukaondoka.
Ndio usanii huo.
Dada naye anasema dada alimuomba kumpa 1,000 analalamika, kwani nipe 1,000? Kumbe kuna viwango ya bei. Ngaribu, very interesting.
Na kwa upande wa Facebook Masai,
tembelea sasa hivi kuendelea kutoa hoja kwenye ukurasa yetu ya Facebook Just Now Now.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada yetu ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa mkoani Kilimanjaro na mada yetu ijayo, je, tunawezaje kupunguza gharama za maji kuwa nafuu? Hebu tuingie mtaani tusikie maoni ya Tanzania.
Kwetu maji hakuna hata kidogo bwana.
Vyanzo vya maji ambavyo hizo chemchemi zinazoleta maji mahali pa kuyahifadhi hamna.
Sijui, maana mimi sina matumizi makubwa, lakini bili yangu inakuja kubwa kila mwisho wa mwezi.
Hapa bwana, maji sasa hivi tunanunua dumu tatu kwa shilingi 50.
Naomba serikali ifanye mpango wa kutupunguzia bei.
Kwa upande wa maji kwa kweli tunapata maji vizuri sana. Tunamshukuru Mungu na hata hawa wabunifu ambao wamebuni sisi kupata maji eneo hili.
Baada ya hiyo Buzz Pops Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, kwa kutupata kwenye mitandao ya kijamii, tembelea Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania unatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunamaliza kwa kusema Minibuzz, toa hoja.